Mambo vipi?
Sasa
Kwanza hongera kwa mchezo, tuambie dakika 90 kwa zilikuwaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dakika za 90 ilikuwa ngumu kwa sababu Simba timu kubwa na sisi timu kubwa, alafu wote tulikuwa wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatumia nguvu zake ili tuweze kushinda hii mechi, kila mtu aende akakae juu.
Pengine mmepata alama 1-1. Upande wenu mmeichukuliaje alama hii? Imekuwa inawapa moyo kuelekea mchezo unaofuata?
Alama moja sio mbaya, ila sisi kwetu tulikuwa tunataka pointi 3. Maana tulikosa sana magoli, ila hii moja sio mbaya kwetu. Tutapambana mechi zinazokuja tuweze kupata pointi 3.
Ilikuwa ni ugumu wa namna gani mpaka tunaona unakuja kusawazisha bao na wapa ushindi JKT Tanzania?
Yani hii mechi tuseme kama dabi, yani kutoka Simba na Yanga tunafuata sisi. Kwa hiyo mechi lazima iwe ngumu. Kwa hiyo lazima zile chance zikipatikana lazima ufunge.
Kama sikosei, goli ulofunga leo linafanana na goli ulofunga kwenye mechi dhidi ya Yanga Princess kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Nini kipo cha ziada kwenye magoli ya namna hii, lakini pia eneo lile lile?
Cha ziada ni mazoezini tu, kwamba mazoezi yakiisha kocha ananipa mpira na kuwa nafunga. Kwa hiyo hapa nikipata faulu najua niweke wapi, mimi nafunga tu.
Unajua kwamba hii inakwenda kupiga na kufunga
Kabisa mapema tu. Nenda Azam TV kaangalia ile clip, nilianza kucheka. Najua tu yeah.
Ulianza kucheka na ilitokea nyingine sema refa ikawa ni offside.
Yaani nilikuwa naweka
Unajiamini sana kwenye eneo hilo Mwalimu wako nani huyo?
kabisa. Mwalimu. Mwalimu alikuwa Chabu. Yeah.
Nje na mwalimu wa JKT Tanzania, ni mtu ambaye anakuvutia kwenye kupiga mipira hiyo ya
Chazi. Mwalimu
inawezekana mwalimu au mchezaji ambaye anakuvutia ni kwa aina hiyo ya mipira hiyo.
mchezaji.
Hapana. Ni wakati unaanza kutamani kupiga mipira hiyo ya free kick, ni kipi ambacho pengine kilikujia moja kwa moja kwamba mimi natamani niwe nafunga magoli haya?
Hamna, sababu nilikuwa yani mazoezini nilipoanza kufunga na kuna mechi nikaanza kufunga, kwa hiyo mwalimu akaanza kuniamini. Kwa hiyo kila faulu ikitokea mimi napiga. Kwa hiyo hadi mazoezini nafunga hivyo yani.
Kuna namna ambavyo ulishangilia lile goli kama unapiga simu. Je, ulikuwa unampa salamu mtu yoyote?
Mimi nilikuwa nampigia simu baba yangu na mama yangu, walikuwa wananiangalia hii mechi. Kwa hiyo walikuwa wanasema kapambanie timu yako.